Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Mtazamaji wa Mwambela Online TV, tunafahamu kwamba taifa liko katika msiba mzito wa kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Wapo viongozi wengi ambao kufanya naye kazi. Hebu tuweze kuona nini ambacho tutajipata kupitia jaji mstaafu Jaji Mkwawa. Jaji Mkwawa, Pole kwa msiba.
Ndio. Nashukuru, asante sana. Nimeemewa naweza kusema na msiba kwa kuwa nilikuwa nimemfahamu sana huyo mheshimiwa. Katika muda wote tangu nikiwa Mtwara kama hakimu mwaka 1973. Moja kubwa zaidi nafikiri ni kuwa na siasa za kistaarabu. Siku hizi kwa kweli watu unaona ustaarabu hawana, kwa ni matusi mengi tu. Na hivi sasa tunakwenda kwenye mambo ya uchaguzi na nini, kwa kweli tunategemea watu wawe na siasa na ambazo zitakuwa zina na hekima na busara ndani yake, kitu ambacho na siku hizi kinakosekana. Kwa kweli hekima na busara kwangu mimi imekuwa ni kama bidhaa adimu kusema kweli. Hatuna ustaarabu aina yote kusema kweli, matusi na vijembe na nini vifaa hata kidogo.
Ukizungumzia awamu ya tatu kwa ujumla wake unaweza ukaiweka katika chungu gani?
Ule ni wakati ambao lazima tukumbuke kuwa tuliweza kurejesha vitu vingi ambavyo tulikuwa tunafanya ambavyo vilikuwa vifaa. Kwa mfano zamani unakuta serikali ilikuwa inashuka hata kuuza hata nyama, mambo ya buchari tena kwa serikali. Yeye yule alivyoondosha, na ndipo hapo ubinafsishaji ukaja, unakuta hata mabenki na nini utakabinafsisha. Kwa kweli ile imetusaidia kutoa mzigo na tumeweza sasa tunakopesheka. Ilifika wakati kwa hata tukopesheki kusema kweli. Na hata tukizungumza leo tuko uchumi wakati, lazima tukubali kuwa ni matokeo ya juhudi za marehemu Mkapa.
Tukiangalia ngazi ya kimataifa, wanamkumbukaje kiongozi huyu ambaye alishawahi kutawala hapa nchini?
Huyu anakumbukwa kwa kuwa alikuwa ni mwanadiplomasia. Na sio hivyo tu, alisomea diplomasia huyu na ameshakuwa balozi Canada na hata katika Umoja wa Mataifa amekuwepo kama balozi, na anafahamika kwa suluhisho alizozifanya hususan za Burundi, ambao sasa leo unaona wao katika hali walikuwa nao, hali kadhalika Somalia, na hasa tutamkumbuka Afrika Mashariki ilivunjika mwaka 77, ili kuja kurejeshwa wakati wa awamu ya tatu na kutokana na juhudi za Mkapa. Sijui kama wengi tu wanakifahamu. Yeah.
Tukiangalia suala la muungano, katika uongozi wake alisimamia vipi muungano?
Muungano kwa kweli yeye alijitahidi sana. Kwa mfano ni yeye ambaye alimleta Dr. Omar na hata Dr. Shein katika kuja kwa kama wagombea weza. Kwa hiyo yeye alitaka muungano na alikuwa anaamini kuwa usiwe na mtu mmoja ndio anakuwa mkubwa. Na alikuwa anafuata falsafa ya Nyerere kuwa unakuwa na Unguja, I mean Zanzibar na Tanganyika, lakini sionekane tena kama Tanganyika ndio iwe baba, hapana. Ile lugha anayotumia nani Kikwete, kujimamba fai. Kwa hiyo yeye alihakikisha kuwa inakuwa na amani watu hivyo. Ni kweli wakati wake mwaka 2001 mtakumbuka kulikuwa na matatizo yalitokea kule Pemba, mauaji, lakini ilikuwa ni wakati mbaya, lakini yote kwa kuwa watu hawakuwa na ustaarabu. Lakini alikuwa anahimiza watu kuwa na siasa za kistaarabu. Na hii ni muhimu pia, na hizo pia tukazitazama zitusaidie katika uchaguzi unaokuja. Kama hiyo halipo itakuwa matatizo makubwa sana. Na pia na transparency ama uwazi katika uchaguzi wetu.
Chama cha Mapinduzi kitamkumbukaje kiongozi huyu?
Chama cha Mapinduzi kitamkumbuka, kwani lazima tukumbuke yeye ndio alikuwa ni rais ambaye alikuwepo wakati ndio tunaanza vyama vingi. Na kwa kweli sasa Chama cha Mapinduzi kinapata mshindani ambaye ni vizuri. Maana hapo awali tulikuwa na chama kimoja tu. Kwa hiyo hapo isingekuwa rahisi kuendelea kuwa na demokrasia inaeleweka. Lakini sasa tuna vyama vingi, nafikiri pia inasaidia. Ni kama vile watu wanavyosema kwa katika mambo ya mipira. Simba pasipo Yanga haipo, ama Yanga pasipo Simba haipo. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa hawa vyama vya upinzani vinahitajika viwepo. Kwa lazima CCM ikubali kwa mtu ambaye atakuwa anamwamsha, ilikuwa inakuwa anazua sana kwa wake up call, kwa hata kwenda usingizini, kwa hiyo kuna mtu anafuata kwa nyuma.
Asante. Neno moja kuambia Watanzania hasa msiba huu mzito.
Tunachoomba kwa jamani, sote madua yetu, sala zetu tumuombee kama tulivyokwisha ambiwa kuanzia tarehe 26, 27, 28 atakuwa anaombea pale nani Dar es Salaam Uhuru. Tujitahidi twende na tuzidi madua yetu, tumuombee apate pumziko la milele huko aliko. Unajua kifo hakiepukiki wala huwezi kukatia rufaa. Kwa hiyo tu moja na tumuombee mwenzetu apate madua. Maana sote tutakwenda, yeye katangulia tu.
Bwana alitoa na Bwana anatoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Mtazamaji wa Mwambela Online TV, natumaini tumesikia jaji mstaafu Jaji Mkwawa alivyomzungumzia marehemu rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa kwamba aliendelea kuimarisha umoja, mshikamano wa taifa zima. Endelea kufuatilia Mwambela Online TV na pia siku baada ya siku tuendelee kumwombea kiongozi huyu ambaye ametangulia mbele za haki. Langu jina ni Dominic Maro.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.